Inaweza
Nataka nikuplayie hii video ambayo nimeipost leo, odds ambazo zina asilimia kubwa ya kushinda. Nataka ujihakikishie hapa na uweze kuona kama je kitu nilichokizungumza kimefanikiwa. Hii ni mechi ambayo haijaanza. Wakati nazungumzia hapa ni mechi ambayo haijaanza, nitaplay usikilize.
Katika utafiti ambao nimeufanya katika mechi mbalimbali ambazo nimezifanya, timu ukishaiamini kwamba ina asilimia kubwa ya kushinda na ukakuta imewekwa odds moja kamili kama hivi.
Sole.
Ukiona odds mbili kamili na mechi ikiwa nyumbani,
Ya, kama unavyoona mwanzo nilisema odds moja nikosea, lakini ni odds mbili. Unaona hiyo odds mbili ya nyumbani ikiwa na asilimia, yani ukiona odds mbili na timu kao umeiamini. Sikiliza hapo.
ina asilimia kubwa ya kupata mafanikio endapo kama utakuwa unaiamini. Unajua unaweza ukaiamini timu, lakini ukija kwenye odds unakuta ni vitu viwili tofauti. Basi nakuhakikishia kwamba hiyo mechi ambayo umeiamini ina asilimia kubwa, na mara nyingi odds mbili kamili za nyumbani zinaletaga mafanikio au hasara, kwa sababu matukio haya mawili yanaweza katokea, anaweza akashinda nyumbani au anaweza akasare.
Unaona hapo? au akasare.
Na kwa huyu imemkataa katika soko la odds, na hizi waga zinabadilika, kwa hiyo imemkataa, lakini nimefanya utafiti hii.
Unaona? Sasa okay. Sasa nimekuja kuonyesha hichi kitu ushahidi wake. Unaona hiyo mechi, hii mechi bado haijaanza. Haijaanza. Yaani kwa sasa hivi napoongea ni dakika 83. Wakati narekodi video hii ilikuwa ni nadhani sijui asubuhi jioni vile, wakati bado haijaanza. Nadhani si utaona hapo. Kwa hiyo tukaangalia matokeo yake sasa hii mechi. Hii mechi ambayo nimetoka kuzungumzia kule ni hii hapa. Umeona eh? Hii dakika ya 86. Kwa hiyo hadi kufikia hapa tumefanikiwa. Na hichi kitu kifuatilia zaidi kitakupa mafanikio sana, kitakupa mafanikio sana. Unajua hizi unaweza kuona hizi ni odds tu ambazo unaweza kulingana na timu, lakini kwenye utafiti wangu nikakuja kugundua kwamba timu ukiona wameipa odds mbili, hii sasa imepanda kwa sababu ya matokeo fulani, lakini wakati natengenezwa nadhani ilikuwa na odds mbili kamili. Yani wakati wanaweka mafikirio ya kuweka ilikuwa na odds mbili kamili. Hii odds ni kubwa sana. Umeona eh? Hii odds ni kubwa sana. Lakini imefanikiwa. Ila nini? Ni ya nyumbani. Majabu sasa, hii odds mbili ya nyumbani na timu ukiwa unaiamini kama nilivyosema pale mwanzo, ina asilimia kubwa ya kufanikiwa. Ila odds mbili ikiwa ugenini una asilimia ndogo sana ya kufanikiwa. Umeona maajabu? Utaona mbili ya nyumbani inafanikiwa, mbili ya ugenini unafeli. Ila unaweza kukuta mbili ya ugenini labda ina mbili ya ugenini na 2.4. Umeona? Unaweza kukuta ina mafanikio. Sorry, sio 2.4, 2.2, point mbili, point mbili, ya, unaweza kukuta ina mafanikio sana. Point mbili. Kwa hiyo hichi kitu ndicho nilichotaka nije nikuonyeshe na hii video ambayo nimefanya. Sasa hizi haimaanishi kila mechi, isipokuwa mechi ambayo unaona kwamba mbona kama anashinda, lakini ukakuta ghafla amekupa odds mbili, usishangae, unaweza kumpa double chance. Lakini sio kitu pia cha kukalili kwamba lazima iwepo hivyo. Sijui nimeeleweka hapo. Na ndio hii nitaka nikuonyeshe. Okay, sasa kitu kingine ni hichi hapa. Unaweza kuona hii ni odds tatu. Unaona hiyo odds tatu. Odds tatu ni odds nyingi sana. Alafu hapo unaweka over 2.5, over 2.5. Alafu angalia hii odds 1.24 ni odds ndogo sana. Lakini umeweka over 2.5. Kwa nini sasa ikawa odi nyingi na mimi nikaifuata? Kwa nini nilivutiwa kuifuata? Nilifuata kwa sababu kwanza, nikaja kugundua kwamba hii mechi tumekaririshwa. Yaani hii tumekaririshwa. Tumekaririshwa vipi? Twende tukaone jinsi gani tulivyokaririshwa kwenye hii mechi. Mechi yenyewe ndio hiyo iko live hapo. So unaona imetoa magoli matatu na kule unaona imetoa magoli matatu. Lakini ilikuwa na odds nyingi sana kwa magoli matatu. Yaani ukiangalia odds unaona kama huenda isifanikiwe, lakini mimi nimechukua. Nimechukua kwa kuangalia kigezo gani? Nilichofanya mimi nimeingia tu head to head moja kwa moja. Hivyo ingia head to head nikaja kwa chini. Unaona haya matokeo? Haya, unaona haya matokeo? Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kumbe zile odds tumekaririshwa. Unaona kwamba wengi tunaamini kwamba hii mechi haitakuwa na magoli.
Umeona, tumekalilishwa, itakuwa na magoli. Lakini nilikashuka huko chini nikaja kukuta kwamba hao jamaa washawahi kufungana hadi goli 2-1. Umeona, washawahi kufungana hadi 2-2 katika historia yao. Kwa hiyo ni watu wenye uwezo wa kufanikiwa. Pia kitu kingine ni system ambayo naitumia kutokana na matokeo yaliyopita ilikuwaje. Na ndio maana nasema kwamba timu ukiona inafungwa sana mara mbili, mara mbili, mara tatu, mara nne, yani ukiona timu inafungwa hadi mara tano, hata kama ikicheza na Man City, kuwa nayo makini sana. Unaelewa? Yani kuwa nayo makini sana hiyo timu ndogo, kwamba inaweza ikatoa hata sare, huwezi amini. Kwa sababu wanavyoingia uwanjani wachezaji wanaingia kwa motisha kwamba tumefungwa sana, hii mechi inabidi tupambane kadri ya uwezo wako. Ndio maana unakuta sasa kuna mechi na odds 1.10, basi watu sasa wataweka pale over 2, over 2, lakini mwisho wa siku full time unakuta 1-0. Umeona, 1-0. Kwa nini hichi kitu? Hichi kitu kinaendelea kutokana na ile timu ndogo kuona kwamba wamedharauliwa, hatuwezi tukadharauliwa, leo tupambane. Kwa ile mechi ile wanacheza kwa morali mkubwa sana kuweza kupunguza idadi ya magoli yasiyo mengi, au wanafahamu kwamba mechi hii inaweza ikawa na idadi ya magoli. Kwa hiyo sasa pia inakuwa ni vice versa. Ina maana sasa kama timu itakuwa haijafungwa magoli mengi, inapoingia uwanjani inakuwa na asilimia kubwa kwamba huyu ana uwezo wa kunifunga mimi, ana uwezo wa kunifunga goli, huyu ana kikosi cha kunifunga mimi. Kwa wanapoingia uwanjani wanaingia moja kwa moja kwa kufunguka. Timu pinzani inafungua, inacheza pasi, inafunguka, inajiachia, inashambulia, pasina kuwa na heshima yoyote ama pasina kuwa na kumheshimu mwenzake. Kwa hiyo hiyo wameangalia kutegemea na matokeo yao. Huyu tulicheza mechi ya kwanza alitufunga goli moja, huyu hawezi kutufunga bwana. Kwa wanavyoingia wanacheza mpira kawaida, mwisho wa siku sasa ndio yanatokea magoli. Kwa hiyo ukiona mechi ina asilimia kubwa sana kipindi kilichopita imetoa sana under under, na ukakuta wenyewe wana asili ya kufungana, basi omba hata goli mbili inatokea. Na ndio kitu ambacho kwenye mikeka mingi ambayo naitoa ya over huwa inanifanya hivyo. Lakini kingine nikaangalia hapa, huyu MC Alger alishinda. Umeona? Aliposhinda MC Alger nikaja kugundua kama ameshinda MC Alger, Belouizdad naye ameshinda. Wote wana furaha ya kutoka kwenye ushindi. Yaani wana furaha ya ushindi. Kwa hiyo mpira pia watacheza vizuri. Yaani watacheza kwa kujiachia, kwa kutafuta matokeo. Nikaja kuingia pia kwenye setting. Nilipoingia huko nikamkuta USM MC Alger yuko juu, Belouizdad yuko chini. Nikaja kugundua kwa njia yoyote Belouizdad anatafuta pia matokeo ya kutoka huko chini kuja juu. Umeona? Ya kutoka huko chini. Kwa hiyo nikaja kugundua Belouizdad ana uwezo wa kupata goli moja, lakini pia ana uwezo wa kufungwa mbili. Umeona? Sikutarajia kama anaweza kashinda. Ila nilikuwa na uwezo anaweza kupata goli moja la 2-1, lakini imekuwa vice versa. Belouizdad amepata 2, MC Alger amepata 1. Kwa hiyo ukiuliza haya matokeo ambayo nimeyapata kutokana na huu mkeka ambao nimeuonyesha hapa, ya mkeka huu hapa, basi matokeo yake nimeyapata kule. Lakini pia katika ile video nilionyesha kwamba hii mechi inaweza ikatoka sare pia. Inaweza ikatoka sare. Mechi bado inaendelea. Inaweza ikatoka sare kumaanisha kwamba MC Alger akapata goli ama mechi kaisha hivi hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo nimetumia na kupata mafanikio ya baada ya kuweka hizo odds. Nimefanyaje? Ambao na odds nyingi, lakini mimi nimeenda kuichukua ile mechi. Kwa hiyo ukichukua mechi zako 4 5 na odds nyingi, unachukua hela unaweka, unapata faida. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, tuendelee kujuzana, lakini pia wale wadau ambao wanasubiri mechi odds za nyumbani zenye kupata mafanikio, nadhani kuna kitu wamekielewa, lakini katika video zijazo nitakuja kuonyesha ni odds zipi zina asilimia kubwa ya kupata mafanikio ya nyumbani ama ya ugenini, yani kufunga ama kufungwa. Yeah, subscribe ili mradi kupata update hizo kila siku.